Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Vitabu vya dini vinasema kwamba binadamu wote tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Binadamu tuliumbwa kwa mfano wa Mungu. Ni kweli kuna vitu tunafanana, lakini kuna vitu vingi sana tunatofautiana. That's why wapo warefu, wapo wafupi, wapo wembamba, wapo wanene. Kuna watu wana hasira sana, lakini kuna watu ni wapole kupita maelezo. Leo hii kuna swali moja nataka kukuuliza wewe hapo. Utafanya nini pale ambapo utagundua mpenzi wako anakucheat? Utafanya nini siku ya kwanza kabisa ukigundua mtu ambaye ulikuwa unampenda kwa dhati, unajitoa, hutaki kumcheat, then ukagundua yeye anakusaliti. I mean, anaenda kwa vimchepuko vyake. Utafanya nini siku hiyo? Utaniachia maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment. Ebane, nadhani watu wengi sana wanamfahamu Harmonize. Ni msanii wa muziki wa Bongo Flava kutoka hapa Afrika Mashariki. Amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye industry hii ya muziki wa Bongo Flava. And soon as possible ataenda kuachia EP yake yenye ngoma 4. Ngoma ya kwanza amefanya na Burna Boy pamoja na Diamondplatnumz. Ngoma ya pili amefanya na Mr Eazi, ngoma ya tatu amefanya na Yemi Alade all the way kutoka huko nchini Nigeria, na ngoma ya nne ameimba na mpenzi wake Sarah. Ebana, Muitalia huyo. Sikuwahi kujua kama Sarah pia anaweza kuimba, so naisubiria ngoma hiyo kwa hamu, mbali na ile ya Diamondplatnumz pamoja na Burna Boy, lakini ya Sarah pia natamani kujua Sarah ameimbaje imbaje. So tegemea kumtazama Sarah kwenye hiyo EP ya Harmonize Monenga Hamo Mapenzi inayoitwa Afro Bongo. Can't wait. Ebane, mjini sasa hivi pamechangamka, mjini Renao pamechangamka isivyo kawaida. Kuna mrembo mmoja anaitwa Jacinta Makwabe. Huyu ni video vixen, pia ni modo maarufu tu kutoka hapa Afrika Mashariki. Mrembo huyu inasemekana kwamba Renao ndiye aliyeshika nafasi ya Sarah wa Harmonize raia wa Italy. Mjini pazito bana. Kwenye moja kati ya posti za Harmonize alizoposti kwenye storyline yake mtandao wa Instagram siku za nyuma kidogo, kipindi yupo Los Angeles nchini Marekani, aliposti picha akiwa kifua game then kuandika Makwabe Makwabe. Inasemekana kwamba kipindi hicho alienda na Jacinta Makwabe mpaka huko nchini Marekani na walikuwa on the same room. Ebane, mjini pazito. Kama unavyoona aliandika Makwabe Makwabe na mrembo huyu anaitwa Jacinta Makwabe. So huenda Harmonize ni kweli alikuwa akitoka naye, na kwa mujibu wa moja kati ya posti aliyoposti Jacinta Makwabe kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, alidai kwamba ilikuwa ni siku za nyuma kidogo. Alisema kwamba wawili hao walikuwa kwenye mahusiano tangu mwaka 2018. But issue hii imechangamka siku ya juzi. Issue hii imechangamka siku ya juzi mjini pazito hapa. Kuna SMS zimevuja zikionyesha chatting ya Harmonize pamoja na Sarah. Sarah akimfokea kwamba kwenye room kipindi yuko nchini Marekani kule alikuwa na Jacinta Makwabe. Kwamba kwenye room alikuwa na Jacinta Makwabe. So Sarah alikuwa kimind sana Harmonize. Acha tusome hizi chatting za Harmonize na Sarah, japo Kiingereza cha Sarah pia hakijanyoka kama cha kwangu mimi hapa Middlesimba. Akozi sio mtu ambaye anaongea Kiingereza sana, ni Muitalia na Waitalia wengi wao hawafahamu Kiingereza, wanaongea lugha ya kwao kule, I don't know ni Kiitalia au lugha gani ni ya taifa kule nchini Italia, but hawaongei kabisa Kiingereza. That's why hata Sarah wa Harmonize pia naye Kiingereza kinampiga chenga. Sarah ndiye aliyeanza akasema, I would be better to not her to pick. Hicho Kiingereza jamani. Akasema to pick the phone. So which people girls stay in your room, kwamba ni msichana gani niambie amekaa chumbani kwako in that time, wakati ule msichana gani aliyekuwa amekaa chumbani kwako wakati ule ulipokuwa nchini Marekani. Housekeeping please. Majanga haya. Harmonize akasema is no any girls trust me, kwamba hakuna msichana yoyote chumbani kwangu, niamini mimi. Harmonize pia naye kwenye kuandika I don't know, maybe ni swaga. Harmonize aliendelea kwa kusema please don't listen the people, kwamba usiwasikilize watu, baby trust me, kwamba baby niamini. Hey. Sarah akaja akasema I will kill her with my hand, kwamba nitamuua kwa mkono wangu. The fuck Masai. Now I will show you I am M. Nahisi alimaanisha now I will show you who I am. Huyu ni Harmonize sasa akasema I am just tired in I don't want any people in my life, kwamba sihitaji mtu yoyote kwenye Maisha yangu nimechoka. And why? Harmonize akasema more than Sarah. Du, kwenye kuandika hapo kidogo Harmonize naye yuko vizuri kivile. Sarah akasema why you don't do that? You killed me, you and your peoples. Harmonize akasema baby, I don't have any people in my room. Sina mtu yoyote yule chumbani kwangu. Huyo alikuwa ni Sarah wa Harmonize. Bane, mji ni mzito huu. Arasi Mwanri anakuambia
Soma hiyo.
Entrepreneur.
Sarah akaona isiwe kesi, acha aende mpaka kwa Jacinta Makwabe. Alienda DM kwa Jacinta Makwabe na kuanza kumtukana vilivyo. Alianza hapo ni Sarah akasema, hey bitch, I know you are there in the room of my man. I will take the first flight to come to kill you bitch. Kiingereza kidogo kina mkanganyiko hicho cha Sarah. Aliendelea kwa kusema and that what he speaks about you, then you come to him. Akika emoji za kuliza. You are real bitch. Just wait, I will show you something very soon. Sarah hataki matani kabisa. Sarah wa Harmonize aliendelea kumtukana Jacinta Makwabe huko DM kwa kuandika SMS nyingine tena nzito yenye matusi na vijembe ndani yake. Jacinta alikuja kumjibu simple and clear Sarah wa Harmonize na kumwambia just do me a favor, get yourself classes in reading, writing, grammar and listening and speaking English. Thanks miss. Kwamba naomba nikuombe kitu, nenda darasani ukajifunze kuandika, kusoma pamoja na grammar za Kiingereza pamoja na kuongea pia Kiingereza. Huyo ni Jacinta Makwabe. Alimjibu jibu hilo moja tu Sarah wa Harmonize kwamba Kiingereza chake hakiko sawa au hakijanyoka kama cha Middlesimba. Sarah alimjibu Jacinta na kusema I am Italian girl, English is not my language, kwamba mimi ni msichana wa Kiitalia na Kiingereza sio lugha yangu. Dear, so sorry but don't thinking about my speaking, I just thinking about what I say. Bye bye. Naam, hayo yalikuwa ni majibizano ya Jacinta pamoja na Sarah. Jacinta pia naye alijua kumnyoosha Sarah baada ya kutoa madongo na vichambo vya hapa na pale. Mji ni mzito, mambo ni mengi, muda ni mchache. So Harmonize anahusishwa kutoka kimapenzi na Jacinta Makwabe kutoka hapa hapa Afrika Mashariki, ila amekuwa akiishi sana huko ughaibuni. Pia naye ni mrembo, tena mrembo kweli kweli. Kithibitisho cha Jacinta Makwabe kutoka kimapenzi na Harmonize hichi hapa. Kwanza kabisa ni hiyo t-shirt aliyovaa ya Konde Boy, lakini hiyo haitoshi, cause hata shabiki wa kawaida anaweza kanunua tu t-shirt ya Konde Boy then akavaa, au akaenda kuprint then akavaa. Lakini kuna moja kati ya posti alizowahi kuziposti Jacinta Makwabe siku za nyuma kidogo, alisema hivi, aliandika lugha ya Kiingereza, lugha ambayo inamsumbua Sarah pamoja na Middlesimba na watu wote ambao wanapenda udakudaku, wengi wao huwa wajui kabisa Kiingereza. Ebane, Jacinta aliandika hivi, thanks for being the best man in my life. You taught me a lot and I respect you for that. You mean the world to me. Akika emoji za makopakopa. I love you to the moon and back. Akika emoji ya bendera gani hiyo? I don't know. Thanks for 2018. You gotta keep your promise that you wanna spend your rest of your life with me. Akaandika my word, my panda, roho yake, akika emoji za mikono miwili. Ebane, huo ulikuwa ni ujumbe wa Jacinta Makwabe siku za nyuma kidogo, kipindi ambacho mapenzi baina yake yeye na Harmonize yalikuwa yamepamba moto. So hii inaonyesha kwamba huenda Harmonize na Jacinta Makwabe walikuwa kwenye mahusiano and mpaka sasa mambo ndio yameanza kuvurugika. Yani right now mambo ndio yameanza kuwa sio mambo. Ebane, mji ni mzito kama nilivyotangulia kusema hapo mwanzo, ana mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Tuachane na mambo ya umbea, tuachane na mambo ya umbea. Siku hizi mimi sitaki kabisa mambo ya umbea. Tuje kwenye mambo ya maana, kwenye EEP ya Harmonize inayoitwa Afro Bongo yenye ngoma kama nne hivi. Ngoma ya kwanza kama nilivyotangulia kukuambia hapo mwanzo amemshirikisha Burna Boy pamoja na Diamondplatnumz. Ngoma ya pili amemshirikisha Mr Eazi. Ngoma ya tatu amemshirikisha Yemi Alade na ngoma ya nne amemshirikisha Sarah TZ. Unahisi ngoma gani itakuwa kali kati ya ngoma hizo nne? Niachie maoni yako hapo chini na maanisha comment yako kwenye sehemu ya comment.
I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba, MIDDLE3DD3, Simba Young. Oji kabisa and COZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii kama Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tu, nalo ni Middlesimba. Ukinifollow kule utakometisha kinoma noma. Sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Asumani, Asumani tajiri, Asumani Bwagu atabaki kuwa juu sana.
Eh, bwana jamaa kaniambia ataje mkoa wa Mbeya. Basi mwite mtu wa kaunti anaanza kutaja vijiji. Ah, wewe unatoka Mbeya?
Mama,
Umenizamini mimi leo.
nakufa.
Unataka nianzie wapi Makambako? Njia panda. Au nianzie Igurusi, Chimala, au niingie kwenye mipunga kule Ubaruku? Ah, Uyole wapi? Naingia Ubaruku.
Hatari fire.
Ubaruku kule kuna kabila wanaitwa.
Konki fire.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo. Hatari fire, Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu. Hatari fire, Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu. Hatari, konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.